Rishabikire Getembe TV inyora ng'a bono iga nigo ngochia gokwana na omogosori oyio okosori etimu eria ya Shabana rende gokwarigana ase omoroberi oyo iga gonkoro kwa Kefa Nengo Bosire nkwarigana ase chigosori chiaito eyemo ase eyemo. Cornelius Juma, karibu sana ndugu yangu.
Shukran na appreciate.
Ehe.
Niko poa.
Hayo anafanya kazi safi Shabana.
Ni kujaribu sana tuone at least tuna achieve target yetu kama team.
Ehe.
Yeah.
Cornelius Juma, Kefa anakujua lakini sasa mtazamaji hakujui. Cornelius Juma ni nani?
Yeah, naitwa Cornelius Juma Lusaka. Mi ni mchezaji striker, nacheza Shabana and napenda ball. That's all I can say kuhusu Cornelius Juma.
Talanta ya soka umeitambua lini?
Yeah, nilizaliwa kwa familia ya wachezaji mpira. Babangu alikuwa anacheza mpira, my brothers, kila mtu, so ni kitu ni ya damu. Ni ya damu, tumegrow tukicheza mpira.
Hivyo kumaanisha kwamba ule mpira, kuna ule mpira tulikuwa unacheza ule karatasi kucheza wakati mna compete pale wa shule ya msingi. So wewe hii talanta umegusa mpira lini mara ya kwanza kabisa?
Aya, mara ya kwanza kucheza mpira nilicheza nikiwa primary class 3 I think. Hapo ndo nilianza kucheza mpira, huu mpira wa makaratasi. Nimeucheza sana, nimekosana na wazazi sana juu ya huu mpira. Nimekosana nao sana juu ilikuwa either nifanye kazi ya nyumbani ama nicheze mpira. So nilichagua kucheza mpira na nikaucheza sana.
Yaani unatumwa uende ukachote maji, uende ukateke kuni, lakini wewe ukifika kwa njia unapata vijana mnachelewa for 10 minutes na ni maji tu.
Hata si 10 minutes unaweza jipata umemaliza siku mzima pale ukicheza huu mpira, ikifika jioni ndo unakumbuka nilitumwa, so inakuwa balaa balaa pale nyumbani yani.
Sasa labda baada ya shule ya msingi, labda kuna competitions zilikuwa pale shule ya msingi kabla ya kuingia shule ya upili?
Yeah, nakumbuka nilianza kucheza active football primary school. Hapo ndio pia nikiwa primary school nilianza kucheza ligi. Nilikuwa lucky kucheza National Super League nikiwa bado primary. Na ni kutoka hapo nikajiunga na high school na hapo ndo nilijua yenyewe naweza cheza mpira kwa sana. So niliendelea kujidevelop kama mchezaji na hivyo ndo venye nimegrow mpaka wakati nimefika sasa hivi.
Labda baada ya shule ya msingi, shule ya upili, ni wapi ambapo mlifika labda pakubwa kiwango cha juu, tuseme nationals, labda kwa zile shughuli?
Nikiwa primary nilisomea Rift Valley, kuna shule inaitwa Maji Mazuri RC. Hapo ndo nilicheza mpaka provincial level. Unlucky hizo miaka 2 hatukupita past hapo, but hiyo ndio level nilicheza sana back in primary school. Kuja high school nikajoin a very good school in Kakamega inaitwa Mukumu Boys, St. Ignatius Mukumu Boys, na tulicheza na unajua in Kakamega County that is where powerhouse ya football it is, so ilikuwanga so competitive, but we used to play mpaka county level, unapata na Kakamega High, Msingu, so competition ilikuwanga so high, so ili tu develop kama wachezaji despite the fact that sikuenda mpaka nationals, but hizo level tulicheza ilikuwanga so encouraging sana.
Tumeongea na wengi wachezaji, lakini wanasema kwamba wao hata baada ya shule ya msingi kuingia shule ya upili ilikuwa wale walimu, hata principal mwenyewe ama hata wazazi, wale wazee wa kijiji wanajua kwamba huyu ana talanta. Unapata kwamba shule ya upili unasoma tu bila kulipa fees yoyote sababu unajua soka.
I'm one of them. Mi ukiangalia high school sikuwahi lipata senti hata shilingi moja kwa sababu principal na mimi mu appreciate sana, anaitwa Dennis Munyendo. Ni principal alinichukua kutoka day school pale Webuye inaitwa St Matthews, akanishika mkono akanipeleka pale Mukumu Boys in form 2 na nikasoma kutoka form 2 mpaka form 4, nikakuja nikafanya exams na nikakuja nikaclear shule without paying even a single cent. So mi naweza sema through football ilinisaidia nikasoma na nisoma shule nzuri sana. After hapo ukisoma shule kama hizo kupata chance ya kucheza top level inakuanga so easy. So ilinisaidia sana. So kwa wale wanasema walisoma without paying any cent, I'm one of them.
Sasa labda wakati ambapo tunazungumzia kutaja haya ya masomo, wewe ni mwanasoka unacheza na kuna mahali ambapo labda unategemea uende kucheza tournament fulani, haya yanaingianaje? Una balance aje mambo na masomo na kucheza soka?
Kucheza soka ina depend na wewe mwenyewe kama mchezaji. Kuna kila kitu inakuanga na wakati wake. Ikiwa ni wakati wa masomo utaisoma, ikiwa ni wakati wa kucheza wa michezo utaifanya. So wewe kama mchezaji lazima ujitambue, utambue ni nini unataka kwa maisha, na kila wakati ina kitu chake, like kila kitu kina wakati wake. So hiyo ndio ilinisaidia kama mchezaji. Nilipata ikiwa ni wakati wa michezo nitaifanya with passion, ikiwa ni wakati wa masomo utasoma pia na inakuwa rahisi.
Baada ya shule ya upili?
Baada ya shule ya upili nilienda pale Nairobi, nikakaa pale Nairobi kitu mwezi moja. Then coach ambaye ni coach wa Mara, I think ni Mara, Xavier, Mara Sugar, Francis Xavier.
Mara Sugar ama Mara? Aha.
Xavier akanipigia simu akaniambia niaje, Shabana wana trials Kasarani, unaweza enda kujaribu. Nikaenda pale nikapata coach Selebwa na Kanuli.
Ulikuwa mwaka upi huo?
2014. Yeah, 2014 nikaenda pale nikapiga game moja na hivyo ndio venye nilisign Shabana.
2014, Gilbert Selebwa.
So kusign Shabana nimecheza, nikacheza huu mwaka 2014 hapa Kisii, tulikuwa tunapiga game zetu hapa Gusii na tulicheza vyema, tulicheza vizuri. Sawa, kutoka shule timu ya kwanza kuicheza ilikuwa Shabana.
Gilbert Selebwa nimeona kule Ethiopia ni mambo ya uchanganuzi, mambo kama hayo, lakini labda huwa mnawasiliana naye kwa sababu yeye ndo amekuleta
Imekuwa muda hajaongea na Selebwa, lakini mimi humuita kama babangu kwenye mpira
kwa hii tasnia ya wanasoka.
ya michezo ya.
Sasa wakati huo ukajiunga na timu ya Shabana, wakati huo pia ilikuwa inafanya, haikuwa inafurahisha sana kwa sababu kuna wakati ilikuwa kwenye ligi ikashuka chini ikaenda NSL, wakati huu mmeng'ang'ana imepanda juu. Hivi maelewano yako na kocha mgeni ambaye amekuja kule Sammy Okoth tangia aondoke Gilbert Selebwa?
Ya, ilikuwa vyema wakati nilikuja hiyo 2014. Tulijaribu angaa kulikuwa na ile mtafaruku wa FKF, KFF. Tukapandisha team lakini kulikuwa na hiyo mtafaruku ikajipata Shabana tena wanacheza NSL. But toka hapo nilicheza msimu mmoja ambapo nilimaliza top scorer wa ligi. Nakumbuka huo mwaka nilimaliza kama top scorer NSL na bao 17. Toka hapo nikaamua kubadilisha team pia, nikajiunga na timu zingine pale nje nikacheza mpaka muda ambapo nilikuja nikaona inafaa nirudi pale Shabana nimalize biashara nilikuwa nimeanzisha huo mwaka. Ndio maana nikakuja nikapata Coach Sami. Coach Sami ni coach nimekaa naye kwa muda na nimejua ni coach mkubwa sana. Ukiona
Wakati ambapo ukiendelea kumshukuru Gilbert Selebwa, Sammy Okoth, wakati huo ukiwa mfungaji bora wa msimu, tuzo lilikuwa lipi?
wakati huo hakukuwa na tuzo. Wakati huo ilikuwa tu ni upigiwe makofi na uende zako, alafu utajipanga mbele mbele. But ilikuwa msimu mzuri, tulijaribu kama team tukamaliza juu ya table, but sasa kukawa na mtafaruku ndio ikajipata Shabana bado wanacheza nationwide. Lakini tulikuwa na msimu mzuri sana naweza sema.
Sasa sitaki tuingilie Shabana sana kwa sababu hiyo ningeomba sana tuweze kuimalizia mtazamaji. Wakati ambapo wewe unacheza hii soka umeanzia tangia shule ya msingi kule, wakati umefika kiwango ambacho unachezea timu ambayo ishafuzu imeingia kwenye ligi kuu nchini Kenya. Ni vyakula vipi ambavyo vinakufanya unacheza dakika 90, unaweza ukacheza hata zile extra time?
Mchezaji ni wewe mwenyewe kujitambua. Tunajua wachezaji wao wanakuwaga tofauti. Hatuwezi kuwa wote tunafanya kitu moja. Kila mchezaji anakuanga na diet yake. Lakini kama mchezaji lazima unajaribu una balance chakula yako. Chakula unaweza kula wakati wa mazoezi, chakula unaweza kula wakati umepumzika, ama chakula unaweza kula wakati uko na mechi inakuanga tofauti. So mchezaji, kile chakula mimi nakipenda, mchezaji mwingine labda hakipendi. So inakuwa ni tofauti sana kwa wachezaji.
Akipende.
Na pia unaangalia mchezaji ni nini unahitaji kwenye mwili wako. Unaweza kuwa ni mchezaji unahitaji kitu tofauti sana na chenye mimi mwenyewe nahitaji. So kila mchezaji anakuanga na chakula chake tofauti.
Kifua nikiangalia ni tofauti sana na Kefa Nengo Bosire. Hivi siri ni ipi ama ni vyakula bado?
Ni vyakula alafu mazoezi na kupumzika sana.
Hakuna kubeba vyuma.
Vyuma ni si sana, lakini pumzika, kula vizuri na kupumzika sana, kula vizuri na mazoezi tu ya kawaida ya mpira.
Baada ya mahojiano naweza nikaonja vyakula kama hivi bana, unajua.
Unaweza na pia mafikira pia kufikiria mawazo mengi kidogo, ukipunguza hiyo pia unakuwa sawa.
Sasa huyu shabiki wangu ambaye anasema kwamba Kefa huyu CJ13 hivi ana mtu ana familia kunaendaje?
Na mtu yupo hawezi kosa.
Hawezi akakosa.
Hawezi kosa.
Lakini sio kwamba hii safari ya kuchumbia familia ipo.
Familia ipo na mtoto na ako Nairobi, so mtoto yupo.
Hivyo ina maana kwamba Nairobi ni safari ya kupanga. Haya, tusingilie sana hayo, lakini wakati ambapo Cornelius Juma, wewe kama mchezaji wa timu ya Shabana sasa ushafuzu, utakuwa unacheza Kenya Premier League, wakati huu akili yako inacheza vipi? Kwa sababu kwamba ushatoka kwenye NSL.
Wakati huu saizi mimi kitu naweza sema ni nimefocus na game ya weekend. Unajua kuna kitu tunakilenga sisi kama team, sisi kama Shabana. Kwa sasa mambo ya Premier League kidogo sijaweka akilini. Kitu nimeweka akilini sasa hivi ni mechi inayokuja.
Kubeba taji, naam.
Mechi inayokuja. Tukishakamilisha malengo yetu kama team, tukishachukua taji, then tunaanza kuswitch pole pole to Premier League. Lakini kwa sasa hivi bado najua nina mechi na ni mechi muhimu sana kwa familia yote ya Shabana na area mzima. So hapo ndio nimeweka malengo yangu kwa sasa hivi.
Wewe si mzaliwa wa, si mzawa wa Kisii, umetoka kaunti tofauti magharibi mwa Kenya haswa, na kuweza kuzungumzia hali ya michezo katika kaunti ya Kisii. Tuanze kwa uongozi, unazungumziaje hasa katika FKF branch Kisii?
FKF branch sija interact nao kwa sana kwa sababu ukiangalia malengo yalinileta hapa Kisii ni kuhakikisha Shabana msimu ujao unacheza Premier League. Na kwa huu muda kidogo nimekaa hapa nasema najua tuta interact na management ya FKF hapa Kisii. Kwa sasa siwezi sema nime interact nao kwa sana ama nimejihusisha nao kwa sana ndio niseme anything kuihusu, but najua with the time tuta interact nao sana.
Najua hilo hasa sisi kama wanahabari huwa tunafuatilia, na siku ambayo mlikuwa mcheza na timu ile ya MCF ilikuwa siku ya Jumanne, lakini mechi hiyo kutokana na mvua ikaweza kuahirishwa, mkaja mkacheza siku ya Jumatano. Evans Mageka ndiye sasa katibu mkuu wa FKF hapa Kisii, ikiwa kwamba hujaweza kutangamana naye, lakini mvua ikanyesha ikairisha mechi na sio mara ya kwanza. Hivi hilo unalizungumziaje? Kwa sababu viwanja hujengwa vizuri, hata uwezi ukaona hadhari ya mvua.
Ni kitu naweza sema ni hiyo ni shughuli ya management kuzungumzia kwa sana playing surface ya kiwanja chetu hapa, lakini naweza sema shughuli kama hiyo inafaa msimu ujao at least tukuwe na uwanja yenye hata kukinyesha kusikuwe na hali kama yenye ilitokea juzi. Naweza sema tangu nianze kucheza mpira hapa Kisii ndio nimeona game mbili ama game ya kwanza mi kulalisha game juu ya either bad weather ama nini ime happen for the first time kwa hii miaka yote nimecheza mpira. So ni kitu ni challenge na aji tu management ya sports hapa Kisii County at least tujaribu. Najua it is not something that you can do in a day or two, lakini najua tuna uwezo wa kubadilisha.
Ipo timu ambayo mlicheza nayo kufikia half time ikawa mnaongoza 1-0, sio? Alafu ikaahirishwa mkaja kuanzia kipindi cha pili. Ilikuwa ni Mombasa Elite?
Mombasa Coastal Heroes, I think.
Coastal Heroes, sio?
Yeah.
Ilikuwa kutoka Pwani. Lakini hata hivyo hayo tushayazungumzia. Hivi mechi ambayo mnafaa kucheza leo hii, ushajiandaa tu, ushafika uwanjani, alafu inasukumwa kesho. Hivi
Inakuanga na mchezaji anakuanga na mental strength important sana. Inakuanga mchezaji lazima kuwe so strong kwa mental. It doesn't matter ni wakati upi utacheza mchezo. All the time inataka na mchezaji unakuwa well prepared. Whether watu ukiamshwa saizi uambiwe mechi ndio hii hapa utaicheza.
Hata ukiamshwa tu kwamba ingia uwanjani.
So mchezaji anakuanga na mental strength inakuanga so powerful yenye unaweza handle anything, any situation the way it comes.
Sasa pale Shabana tangia uja pale, kwanza tuingie upande wa coach Samuel Okoth. Yeye amekuja pale Shabana mkiwa na alama 3. Wakati huu mna ujumla wa alama 70. Hii safari imekuwaje bana? Okoth, siri yake ni ipi?
Coach Sami ni mtu so yeye ni mtu ana encourage wachezaji more than maybe anything else. Yeah, ye huangalia mchezaji in a different angle. Anaona in anything to be successful lazima ukuwe na hard work alafu ujitume. The more utajituma pale kwa ground, despite the challenges maybe unaweza kuwa nazo on your back, but ukijituma pale kwa ground uta achieve anything that you want. So ni coach anajua sana kurelate na wachezaji na ni coach anajua sana kumotivate na kupush mchezaji to give the best out of what he got.
Aya, la kizushi kidogo tena, Cornelius Juma, tutoke uwanjani kidogo. Masuala ya familia, masuala ya wazazi, una muda wa kuwasiliana nao kwa sababu mechi inakuweka sana wewe.
Lazima tu create time ya familia yako za mchezaji hawezi kaa tu on your own cocoon. Lazima ukue. Juu hizi blessings zote tunapata kama team, tunapata kama wachezaji. Mingi zinatoka kwa wazazi wetu wakituombea, familia zetu wakituombea, tunapata what we want. So lazima tu create time, hata kama in your tight schedule, lazima tupate time ya kuongelesha familia na kuongelesha wazazi nyumbani. Juu hao pia wanatu encourage.
Kila mtu anatutakia mazuri, so time lazima utaipata, utapata tu ya kuongelesha.
Usiogope kuongeza sauti tukiwasiliana kwa hili. Tumeona mechi ambazo labda namna ambavyo ratiba imekuwa, tukashuhudia mechi fulani pale ikichezwa ile ya Mara Sugar na Silibwet, wakati ambapo Mara Sugar walicheza wakaicharaza ile Silibwet 7-0. Baadaye wakaja wakasema kwamba ni mechi ambayo imepangwa. Majuzi wiki hii, hata ilikuwa jana tu, tumeona pia shirikisho la soka likitema wala akina wachezaji wawili wa Nairobi City Stars, akina Odera na pia Salim Shitu, wakisema kwamba walikuwa na mipango ya kupanga mechi na ile Kariobangi Sharks, vitu kama hivi. Upangaji wa mechi kama mchezaji unaizungumziaje?
Siwezi sema nimewahi come across such an event ya kupanga mechi. Juu mi personally kwanza kucheza mechi sijai kutana na jambo kama hilo. Juu mi hujua ukienda kwa ground hakuna venye unaweza enda ku match fix unless kuna tu another motive behind that, but mimi kulingana na mimi mwenyewe najua wachezaji tuko tofauti. Kuna mchezaji anacheza kwa ajili ya badge na kuna wale pia wanacheza kwa ubinafsi. So naona kuna wale wanapanga mechi, hawezi jua ni nini iko behind their back, but mimi kama mchezaji tangu nianze kucheza mpira, story ya kupanga mechi ama kukuja across that sijaiona. Tetezi si ukua unaweza pata mchezaji alikuwa involved na ukiangalia evidence behind that zinakuwa genuine, unaweza ona ni ina make sense, but personally sijai come across that in my career in football.
Mbona usikatize urafiki bana? Hivi Kefa akisema shilingi milioni 3 tu Shabana kupigwa,
Hizo milioni 3 unajua ina carry a lot, ina carry vitu mingi. Unaweza pata hizo milioni 3 na ukakuwa unaweza pata hizo milioni 3 lakini ikakuwa itakuhound the rest of your life.
lakini halijulikani.
Yeah, so ni kitu mi husema afadhali upate halali yenye umeitolea jasho. Yeah.
Lakini najua kwamba yamekuwa chini ya maji, lakini tukisonga mbele, labda Cornelius Juma, Shabana sasa ni kulenga ubingwa wa National Super League, na ukiangalia ile tofauti ya alama wanahitaji tu sare na ile timu ya Murang'a si labda kupoteza ama wote washinde mechi zao kwa sababu ya ile 2 point difference hivi.
Naweza sema Shabana tunahitaji ushindi kwa sababu tukiendea sare na wale washinde, hawezi jua venye umesema
Ushindi. Inafaa kuwa kama sare ni nyinyi nyote, ama kama ni kupoteza mpoteze nyinyi nyote, ushindi nyinyi nyote ni ushindi.
lakini kwa mazoea tumekuwa nayo kama timu Shabana na hapa nyumbani ukiangalia fomu yetu lazima tushinde, yani tunaendea tu ushindi. So kitu tumezoea ushindi, tumezoea ushindi, so tutaendea ushindi.
Bao la kwanza la kijana Dizo pale Murang'a St Sebastian Park lilikuwa la pili hilo, la kwanza likataliwa. Ile ilikuwa offside upande wako?
Ilikataliwa.
Imesema sana kwa mtandao.
Siwezi ongelea hiyo marefari na wale waliona ndio wana ripoti ya wanaweza sema vyema, but kama mchezaji unajua, na especially mcheza away you una expect anything, so labda msaidizi aliona offside, so decision ilikuwa made na unajua decision ya referee inakuanga final, so tulikubaliana na venye aliamua.
Ule uwanja umesemwa sana pia kwamba upo kwenye msitu, kwamba uko uwanja mzuri. Hata nakumbuka ligi ndogo tukiwa pale kucheza dhidi ya Kibera Black Stars, ule wakati ambapo Shabana ilipoteza 1-0, wakasema kwamba hali ya uwanja haikuwa mzuri. Hivi hali ya viwanja unaizungumziaje Kenya hii? Kwa vile viwanja ambavyo umecheza, umetembelea.
Kwa hali ya viwanja ukiangalia we still have a long way to go. Ukiangalia kwa mfano niliona juzi kwenye mtandao akisema iwapo Gor Mahia watataka kucheza mechi zao za nyumbani, either watatumia Egypt ama Morocco kwa sababu viwanja viko kwenye hali yenye CAF wanatarajia. So najua within that time najua federation na watu wako involved kwa shughuli za viwanja, najua kuna jambo watalifanyia ku make sure at least we have a playable like viwanja zenye ziko vyema. Na pia ukiangalia uwanja wa Murang'a yenyewe, safari ya kwenda kule ndani kidogo inachosha, inachosha.
Inachosha. Hata nilikuwa nimeona kwamba wameweka ile tractor kwa mahala pa kulipia, lakini hata hivyo tusiweze kuzungumzia. Nimeona hata wale wachezaji wa Gor Mahia wakati huu sasa ni kuweza kujivunia upande wa ile kaunti ya Homa Bay, ule uwanja ambao ulidhaminiwa rasmi na Mama County Bi Gladys Wanga, ukaitwa Raila Odinga Homa Bay Stadium. Ndio wakati wakasema kwamba labda watahama Moi Kisumu waje pale uwe kama uwanja wa nyumbani, lakini tutoke kule. Cornelius Juma hapa Shabana, wakati ambapo Shabana ishaingia sasa kwenye ligi, usikie kwamba kuna timu pale kando ambayo inasema CJ13, njoo karibu sana, acha hiyo Shabana bwana, njoo upande wetu. Hivi soko ya wachezaji.
Soka wachezaji najua ita improve, especially ukiangalia work ya wachezaji wako Shabana. Kuna very hard working players Shabana. Almost kila mtu pale ana work hard kuona tumeachieve target yetu. Na mimi niko quite sure that kutakuwa na offers zitakuja kwa wachezaji wengi sana, wengi sana, wengi wengi sana. So it is all about mchezaji na kitu anataka kwa maisha. So najua wachezaji wengi pia wanaweza penda sana kuendelea kuichezea Shabana, kwa kuwa Shabana sio team tu, ila ni familia, ni familia na huwezi jitoa kwenye familia tu hivyo rahisi. So najua wachezaji wengi sana watakuwa na hiyo haja ya kucheza Shabana.
Nikitaja Cornelius Juma, Shabana kwako ipo kwenye damu. Nikitaja Police FC ipo kwenye damu. Ni timu zipi ambazo umechezea Kenya hii?
Nilianza na Shabana. Shabana nilichezea msimu moja, kutoka Shabana nikaenda Nakumatt. Nakumatt nikaicheza misimu tatu. Kutoka Nakumatt nikaenda Sofapaka. Sofapaka nikacheza msimu moja, nikatoka Sofapaka nikaenda Mwatate nikacheza msimu moja. Kutoka Mwatate nikaenda Kenya Police. Kenya Police nikacheza msimu moja. Niko hapa Kenya, Shabana.
Police umecheza wakati wa Francis Baraza ama kabla?
Baraza linipata, nilianza na Korea. Korea alikuwa anasaidiana na yeah.
Korea Omondi.
So kutoka Korea tukakuja tukakuwa na Sammy Omolo Pamzo akiwa na Musa Otieno. Musa Otieno kutoka Baraza akakuja. So nilikuwa chini ya makocha watatu.
Usilijibu hili ikawa kwamba labda uko kando kidogo na Sammy Okoth, lakini wakati ambapo unataja akina Sammy Omolo Pamzo, unataja akina Ziko, unataja akina Francis Baraza, unataja akina Korea, wengi wale wakufunza ambao wamekuwa Kenya hii, kando na wale wa ugaibuni ama kutoka ugenini, ni kocha upi ambaye umefurahia utendakazi wake?
Mimi naweza sema sasa na enjoy sana kucheza. Unajua kama mchezaji mahali upo hapo ndio furaha yako ipo.
Ningejua ungejibu hapo, lakini kando na Sammy Okoth sasa.
Na kando na Sammy Okoth kuna coach alikuwa anani motivate sana, like ni coach alifanya nijaribu kucheza positions mob. Hata ukiangalia pale Police nimekuja pale nilicheza fullback. So ukiangalia coach mwenye anaweza taka kutoa anything good out of you, that is huyo ndo coach anataka udevelop kama mchezaji. So kuna coach mmoja anaitwa Melis Medo. Sasa yuko Tanzania, alikuwa coach wa Nakumatt, Sofapaka, Wazito, alafu akaenda Coastal Union. Huyo ndio coach nilikuwa na feel yeye ndiye alikuwa anataka the best out of what I have. So apart from what coach Sam is doing right now, pia yeye ni coach pia nili feel vizuri sana kuwork naye. Yeah.
Kutaja utendakazi wake Double M, pia umecheza na baadhi ya wachezaji wakati upo kwenye wachezaji ambao wanashiriki katika timu hii ya Shabana kuisaidia kulibeba taji la National Super League. Hizi timu ambazo ushachezea, kuna wale wachezaji ambao ungetaka sana ujiunge nao sasa ligini, ni wepi hao?
Kuna wachezaji wengi like mchezaji ukicheza naye una feel pia unakuwa encouraged.
Hata ukimpa pasi anamalizia kwa uzuri tu.
Unakuwa encouraged. Kuna mchezaji Duke Abuya ni mchezaji top class sana.
Police FC.
Yeah, ni mchezaji top class, ni mchezaji pia yeye hujituma. Yeah, mi husema yeye hucheza mpira kama Bonzo, like anajituma sana, unaweza dhani kuna kitu, lakini yeye ni mchezaji ana play to his best, na pia ni mchezaji hapendi kushindwa, yeye hutaka the best out of it. Na ni wachezaji wengi nimecheza nao, nimecome across, so naweza sema the list is endless.
Ukimtaja Duke Abuya nakumbuka akiwa Kariobangi Sharks kabla ya kujiunga na hii Police FC. Wakati unazungumzia hii soko ya wachezaji na pia uhamisho wa wachezaji, kama yeye akatoka kule akaingia kule, ukatoka Polisi ukaja Shabana, ni kipi hiki ambacho usimamizi wa timu wanaangalia katika mchezaji alafu wanakusajili?
Okay, macoach na management za timu wao huangalia kitu maybe team ina lack at that particular time, na ile kitu team ina lack ni mchezaji yupi anaweza add ile kitu inakosekana kwa team. So basically wanaangalianga what is needed to be strengthened kwa team at that particular moment, ndio wanaendea the signings. Yeah.
Labda sasa kama nitumie timu ya Shabana mfano ulio hai, nitoke kwako kidogo. Niseme mfano kama Nehemiah Onchiri, mchezaji ambao utapata kwamba atacheza vizuri wakati ambapo anatolewa kwenye bench, lakini wakati ambapo anaanzishwa labda huduma zake hazitakuwa safi kulinganishwa na zile ambazo ametolewa nje. Hili hutokea vipi? Labda mchezaji ni hali ya mazoea
Si mazoea, ukiangalia wachezaji wengi, kila mchezaji anakuwaga na ina depend na mentality yako wewe kama mchezaji. Ukiwa tu mchezaji wa kutoka kwenye benchi, then inatakana ubadilishe hiyo mentality. Na pia unapata mchezaji kama Nehemia ni kijana ako bado ni mchanga na bado ana ile nguvu ya kujituma. So ukimleta wakati wenye ukiangalia opponents maybe wameanza kuwa sluggish, then inakuwa so easy kwa kutumia speed yake na energy yake kupunish opponents. So inakuanga ni mchezaji, mentality ya mchezaji. Mchezaji ukiwa na mentality right, it doesn't matter kama utaanza mchezo ama utaingia kwenye mchezo. So inakuanga ni all about mentality.
Hivyo basi mfuasi wa Nengo na pia mtazamaji wa Getembe TV, kumbuka kwamba hao wote tutakuwa tunawatafuta hasa Nehemiah Onchiri ambaye tumeweza kumzungumzia na kijumla wachezaji wote wa timu hii ya Shabana na pia usimamizi rasmi wa timu hii ya Shabana. Hapa nazungumzia team manager, nazungumzia yule ambaye ni coach mwenyewe wa timu hii ya Shabana na pia lile jopo rasmi. Hivi Cornelius Juma, tushafika kiwango ambacho sasa unachezea Shabana na wakati ambapo unajua kwamba 100% upo kwenye ligi kuu ya Kenya Premier League. Wakati ambapo kabla mcheze na timu ya Murang'a, mmeenda pale mkashuhudia Kenya Cup finali, Tusker wakicheza na Kakamega Homeboyz, mlijifunza kipi?
Yeah, ukiangalia like final kuna kitu moja si tulilearn kama team na ni kitu tulikuja tukaagree kama team tukasema hard work beats talent. Ukiangalia vijana wa Homeboyz walikuwa wanajituma sana na walionyesha from the word go, walionyesha wanataka hii kitu, wanataka hii trophy. That's why uliona na they had more energy, walikuwa wanakimbia sana, walikuwa wana press sana. So ni ile from the word go walionyesha wanaitaka, na ukionyesha unaitaka Mungu hawezi kosa kukupa.
Wewe kama CJ13 unapenda ukiletwa kipindi cha pili ama ukianza mchezo kucheza 90?
Hii miaka yote nimecheza, mi wakati wote niko ready. Naweza cheza wakati wote, unaweza nianzisha, unaweza niweka wakati wote. Mi always nakuwaga ready, always.
Hakuna wakati ambapo labda mechi ambayo mmekimbizwa zaidi ukasema kwamba hapa naomba hata sabu ije bana, hata unaweza jiwekea injury ukatoka uwanjani.
Tangu nianze kucheza mpira sijaijipata kwenye hali kama hiyo. Juu mchezaji ukishafanya mazoezi na kocha ashakupea hiyo mantle na responsibility ya kusaidia team, it doesn't matter how hard the game is, but as long as you doing your best, then huwezi sikia uchovu ama huwezi omba utolewe. So wakati wote ushafanya mazoezi, coach kuna kitu aliona kwenye mazoezi ndio imefanya akupe that playing time. So you just have to give 100% at one.
Tumeona hata ile mechi ya yenyu dhidi ya MCF hapa Kisii, wachezaji wa timu ile wakati ambapo ile penalty alifunga Mustafa Odoro ile kipa wenyu, hawakufurahia ule uamuzi. Hivi nidhamu ya wachezaji kijumla kwenye ligi unaizungumziaje? Nidhamu ya wachezaji?
Yeah, ukiangalia some few individuals, nani mi huona sana ni vijana wanajaribu kuja kwa hii mchezo. Lazima ukue, we kama mchezaji unataka kugrow kama mchezaji na ucheze mpira sana, lazima tu ukuwe disciplined. Mi husema referee's confusion is final.
Is final.
Hakuna kitu unaweza change. So referee akisha make decision yake, unless otherwise hakuna haja uanze kwenda kusukumana na referee. Hata usukumane naye hawezi badilisha uamuzi. So hiyo ni kitu tu unajiharibia sifa yako kama mchezaji, na pia indiscipline inakosa sana wachezaji kwa wingi.
Kule kukosa nidhamu kuna kuadhibiwa, kuna penalty?
Ina depend na magnitude ya hiyo indiscipline. Kuna unaweza pata bans from federation, so ina depend na venye unajicontrol kama mchezaji. Confrontation ya officials, match official, mareferee haikuangi kitu mzuri sana kwenye football. Hiyo ni kazi unaachia management na technical bench. Yeah.
Nakumbuka hata Uingereza Mitrovic wa Fulham wa kumguzisha tu gumbo, refari akapewa kadi nyekundu. Lakini yale maamuzi ya kule juu hayapo kwenye uamuzi wa Kenya.
Marefari wa Kenya naweza sema wanakuanga tu lenient. Wao pia wanaangalia we ni mchezaji, uko na future, maybe uko na familia kidogo, alafu pia ukiangalia vitu zingine, so wao pia wanakuanga considerate. But ukiangalia wangekuwa so harsh kama marefari wa ugaibuni, then ungepata wachezaji wengi sana wangekuwa victim.
Kijana ambaye yupo kule Bumula, yuko pale Eronge, yupo pale mashinani, unamwambiaje? Kwa sababu yeye pia anatamani kuwa kama CJ13.
Ni mi husema football ni bidii alafu discipline. Ukishakuwa na bidii then utake kuwork extra hard, then ukuwe na discipline, then kuachieve it is eminent. So ni hard work and discipline.
Na pia connection zipo.
Mi siwezi sema kumewahi kuwa na connection in football. In football ni mchezo unachezwa mchana si usiku. So unaweza kuwa na connection kidogo ukiwekwa uwanjani, hakuna kitu una produce, so inakuwa hata hiyo connection haijakusaidia.
Cornelius Juma, wakati ambao tunamalizia kwa sababu dakika zetu 30 zishakatika. Shabana kwenye ligi, ule upinzani baada ya miaka 17, unajipangaje sasa?
Ligi kuu, najua itakuwa so different.
Najua mchezo utakuwa tofauti na hapa chini.
Na ukiangalia coach Sami ni mtu amekuwa kwa hiyo sekta ya top level football, ni mzoefu, so no doubt Shabana wata give what is required.
Ni mzoefu.
Yeah.
Hakuna gumu zama tetezi ambazo zimekuja kwamba kuna wachezaji wanatemwa tuingie kwenye ligi kwa kishindo
Kwa sasa venye nisema awali, kila mind saizi tumeangalia mechi ya weekend kulibeba taji.
kulibeba kwanza taji.
Kutoka hapo, what the management have and the technical bench, I think they can explain to that.
Mipango yako ya siku tukimalizia, uwaje? Labda kuamka zoezi, kulala,
Ni kupumzika tu, kupumzika na kula vizuri, alafu ningoje mazoezi ya kesho.
kula vizuri ndiko kupi?
So nakula vizuri, kuna matunda, vyakula vyenye nguvu, vitu kaya, alafu movie kwa sana.
Hivyo kuna vyakula ambavyo unafaa kujiweka mbali navyo.
Kuna vyakula mingi sana inafaa kwa sasa hivi kidogo. Labda after Saturday. Hapo ndio kidogo unaweza anza unakula chochote. Kwa sasa hivi ni kukula vyakula vitakupea nguvu na relaxed mind. Yeah.
Asante sana CJ13 mbia muno kigimwamu rigereria Getembe TV igobono Cornelius Juma na mogosori bwe timu area Shabana barabo basoire bono geye maseyemo kogosora se ligi ya Kenya Premier League yore ligi nene kigima ya sense ya Kenya gongoro wa Kefa Nengo Bosire endera kwa gokere merobiri ya Getembe TV.
Shukran.